Nimeona wanaingilia Uhuru Kenyatta in the magazeti. Uhuru is a retired president, but he's also the council chair of Azimio la Umoja One Kenya. So hiyo story kubwa unataka kumweka Uhuru aonekane yeye ndiye anapanga, sisi tunajipanga na hatuwezi kupangwa na mtu mwingine. Of course, Uhuru is the chair of the council of Azimio. I'm the party leader of Azimio. So don't panic about these things. Don't make Ruto aanze kumrukia Uhuru, aite watu wa KRA waende waanze kumnyanyasa. We respect him. He's just there to make sure that as a political organization, Azimio la Umoja One Kenya moves to the next level. And of course, we'll be bringing everybody on board. Hatuna shida yoyote. We shall respect each other. Viongozi wengine wameanza kutoa siri zote za bunge la 13, awamu ya 13, ambapo wewe Mheshimiwa Mukunji na Mawathe, you are members. At least you're on the right side of history. Yaani kiongozi mmoja kwa bunge amejitokeza wazi kwamba walikuwa wanaongwa wazi waende wakamtoe kwa mamlaka Mheshimiwa Rigathi Gachagua. That admission peke yake inaonyesha wazi Rigathi was improperly impeached. You have, by your own admission, Bwana Junet, umekubali mulifanya makosa. So all of you actually, I think in terms of the public ethics, Provost, there's chapter 6 of our Constitution on integrity, national integrity and cohesion and all of that. Ikiwa viongozi wenyewe wamekiri hadharani kwamba waliongwa, wao kuanzia na Junet Mohamed should be cited as persons never able, they will never be allowed again to hold public office because wamekubali. Wamekubali. Walikubali wazi. Na number 2, Rigathi Gachagua should not even be thought of as somebody who has ever been impeached because hiyo mamlaka pia ilionyesha. The reality is we shall work hard. Sasa sisi in Wiper Patriotic Front, we are working so hard. Na tukifanya hivyo, you can also work smart. We are working smart. We don't have kujitokeza kwa gari kila wakati. Unajitokeza kwa gari ndio onekane you are there doing something. Wamunyoro anakaa Wamunyoro na watu wanaenda huko. Sisi we are working smart. Sometimes we have to go out of the country to unite and call on our international friends to stand with this country at this time. When that happens, I cannot go announcing. So if I don't announce, I'm working smart. And we are working smart. We are working real smart. Unite the whole nation under an idea. And the idea is not Vision 2060 ya Bwana Ruto. Vision 2030 ilikuwa ni muundo mpya ambao Kibaki na sisi wenzake tuliangalia tukaona we wanted to make this nation a middle income country and enjoying high quality of life that is elaborated under Vision 2030. Badala ya high quality of life, watoto wanachukua wanawekwa kama Billy Mwangi hapa, anashikwa hapa kwa kona, anawekwa kwa abduction, mpaka baba yake Mwangi tulikutana naye kwa mahakama akalia sana because Billy was not produced. Huyo mzee akasema, mimi nimekuja, nilikuwa nikidhani nitakuta mtoto wangu hapa. We were all moved to tears. But of course they had to produce him. That is not Vision 2030. What you need to do, Bwana President, is to make sure that this country lives in accordance with Constitution 2010. Hiyo kwanza tuanze hapo. Of course, Africa nzima have elaborated, this is what he should have, intellectual honesty as well. The whole of the African continent has talked about Vision 2063. Now that is not Kenya. Kenyans have a reason to be realistic and follow what is in the Constitution and not to be guided from Hustler Fund, sijui Hustler Nation, to Singapore, Mbeere North. Mimi kwa akili yangu na vile niliona, aliibuka mshindi pale Oscar Karish na akaibiwa wazi. Kutokana na hiyo lesson ya Karish, watu wa Ol Kalou wakajipanga.
Na watu wa Kalau wameonyesha wazi kwamba it is not possible, haitawezekana kwa uchaguzi. Now I'm so happy we have entered the election year in Embu, because today is the second day of August. Election will be next August. Mutasikia mastori mengi sana. Stori moja ambayo haikubaliki chini ya katiba 2010 ambayo our late President Mwai Kibaki alianzisha na ambayo inashikanisha jamii zote za Kenya. Hiyo katiba haina mahali inasema ugawenye mlima Mount Kenya. It is not possible. Unless unagawanya kwa akili yako mwenyewe, kwa kwenda kwa kona yako wewe mwenyewe. So sincerely, we must have order, and you cannot do that. Haiwezekani. It is not possible. You cannot now, jamii zimekutana, Wakamba, Waembu, Wameru, Wagikuyu, ni jamii moja. So how will you divide them? It is not possible. So let me tell them the truth. So kama watu wanaishiwa na akili, they should not divide.